Allah subhanahu wa ta'ala analizungumza hili katika Suratu Nur aya 56, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa aqimu ssalah, na mdumishe swala, simamishe swala daiman, sawa, mzisimamishe itakiwavyo. Wa atu zakata, na mtoe zaka. Wa atiu rasula, na mumtii mtume katika maisha yenu kwenye kila jambo. Mkifanya hivyo, la'allakum turhamun, huenda mkapata rehma, mkarehemewa na Allah. Usikiliza maneno mwisho yalivyokuja, amri iko, simamisheni swala, toweni zaka na mumtii mtume. Ukaja, huenda mkifanya hivyo mkapata rehma za Allah, mkahurumiwa. Subhanallah, fanyeni hivi mpate kuhurumiwa, si ndio? Lakini ule msemo umekuja kwa namna hiyo, hivi mkifanya ndio huenda nyinyi mkapata. Maana yake ni kumkatisha tamaa ambaye ikiwa wanaofanya wanaambiwa huenda, je, wasiofanya? Maana rahma hakuna kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rahma khasa kwao hazipo. Sawa sawa. Maana ya maneno ni kwamba mkifanya hivi hakuna shida, mtahurumiwa, lakini mnaona nyinyi mnataka mpate rehma za Allah, mkiwa mnazitaka basi namna ya kuzipata huenda mkazipata mkifanya hivi. Huo msemo manake msipofanya hivi hakuna rahma kwa Allah hasa. Sawa sawa, nikaa vizuri. Hivi ndivyo tunavyoagizwa. Kwa hiyo kudumisha swala ni sababu ya kupata rehma za Allah.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.